الحمد لله القائل وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العظيم. Watukufu mliohudhuria, mimi nimetasharraf ghayatu sharaf, na katika moyo wangu kuna saada ghamira, furaha ambayo kwamba siwezi kuiabir kwa ibarati zozote wala kwa taabirati zozote, lakini itoshe kwamba hii ni katika fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kama kuna mambo ya kufurahikiwa ni kama haya: mahasinul Islam, jamalul Islam, samahatul Islam. Ndoa ni kitu kikubwa sana, wala sio mimi wa kuyazungumza haya mbele ya ulamai waliokuweko na mashaikh waliokuweko, lakini na mimi natabaruku na makamu kama haya kwa kusharifishwa na kaka yangu na ndugu yangu kunitoa kutoka Kenya huko, lazima uje, lazima uhudhurie, lazima ushiriki, na mimi nikawa sina namna isipokuwa nifuate amri yake kaka yangu Sharif Abdul Qadir hafidhahullah. Al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake alitupokelea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kupitia kwa Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, la yalqayanna ahadukum rabbahu yawma alqiyamati fayaqulu lahu alam usakhkhir laka alkhayla wal-ibil alam adharka tar'asu wa tarba' alam uzawwijka fulanatan khatabaha alkhuttabu famana'tuhum wa zawwajtuka. Sallu ala rasulillah. Ndoa ni kitu kikubwa sana, ni neema. Neema ni nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lakini ndoa ni katika neema kubwa ambazo kwamba ataulizwa mja siku ya Kiyama. Tukiwacha alam usakhir laka alkhayla walibil, je, mja wangu ulipokuwa duniani katika maisha yako sikuwahi mimi kukusakhirishia ukawa na vipando mbalimbali? Sasa hivi mambo ya ngamia, punda, farasi hakuna sana, lakini baiskeli, pikipiki, gari, chochote kile. Alam usakhir laka alkhayla walibil, ni katika neema za Mwenyezi Mungu, ulizitumia namna gani? Atamwambia alam adharka tarasu wa tarba, mja wangu sikukuacha duniani ukawa kiongozi wa watu. Nani alikufikisha katika uongozi? Ni mimi Mola wako. Ile ilikuwa ni neema, ile ilikuwa ni fadhila, ile ilikuwa ni kheri nimeileta kwako wewe mja wangu. Alam adharka tarasu wa tarba. Mwisho atamwambia alam uzawijka fulanatan, je, sikukuozesha fulana bachelati, sio hii sarfa nimeipenda hii bachelati fulani, ewe bachela, sikukuozesha bachelati fulani. Unafikiri yule mkeo ulionao ndugu yangu Muislamu na niliye naye mimi tumewapata kwa uwezo ama kwa ujuzi ama kwa uhodari ama kwa mapesa ama kwa ulimi tamu? La, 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 la. Kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alam uzawijka fulana, sikukuozesha mimi fulani. Angalia kifungu kinachokuja, khatabaha alkhuttabu, yule mpaka kumfikia wewe ama yeye kufika kwako. Kuna mabachela wengi sana wamekodoa macho, wamekesha usiku kufikiria na kupanga watampata namna gani. Wamemaliza ushauri, wamemaliza njia. Famana'tuhum, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, nikawazuia wote wale kwa kudra yangu, wazawajtuka, nikakuozesha wewe. Tuwathamini sana wake zetu, tuwathamini sana wanawake. Leo wapiga kelele, na katika munasaba kama huu yatakiwa mashakil azawjia, almashakil alijtimaiya yazungumzwe kinagaubaga wazi wazi na yarekebishwe, sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama katika khutba yake ya mwisho alituambia, astausu bin nisai khaira, wanawake kaeni nao kwa uzuri, waashiruhunna bil ma'ruf, wema ufanye kazi katika majumba, kauli ziwe mzuri, kuwe na maneno matamu, kuwe na ulaini, kuwe na upole, kuwe na hikma, kuwe na busara. Isiwe kama yale ya yule mmoja kule upande wa pili Kenya kule, kuna bwana mmoja mkewe alimwambia, bwana mume wangu, acha kula mirungi bwana. Akamwambia, na wewe acha kujipamba pamba, kujiweka ma makeup saa zote. Ule mwanamke akamwambia, kwa nini mimi najipamba mume wangu? Kwa sababu wewe unione mzuri. Akamwambia, na mimi nala mirungi nakhwa zinipande ili niswadiki kwa wewe ni mzuri. Sasa nikiacha kula mirungi sitokuona tena uzuri wako. Huku mirungi imeharamishwa na hayafai kweli, lakini kuna mirungi mingine, man atlaqa nadhirahu at'aba khatirahu, uraibu wa kutizama tizama wanawake, imma mubasharatan au kupitia mitandao, inapunguza mapenzi na kuona uzuri wa mkeo nyumbani. Bali imefikia wakati sasa hivi na kiwango kwamba wanaume wengi haswa mabarobaro wamerudi nyuma nguvu zao za kutekeleza wajibu majumbani mwao na kuiweka nafasi yake heshima ya ndoa katika majumba kwa sababu ya kutizama tizama haramu. Shahwa yote inamalizika katika haramu. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutambue neema kama hii. Naam, na ndoa inatakiwa subra, inatakiwa utulivu, inatakiwa hikma na busara kubwa. Waweza hata ukawa shekhe pia na ukapata mtihani, ukapata mke, pengine ule ushekhe wako hauoni kamwe, akuona kama katuni tu ndani ya nyumba. We ni shekhe wa kuongoza, wa kusikizwa, wa kunufaisha umma, lakini yeye ushekhe wako hauoni, yuko hivyo. Kuna mmoja katika ulama wakubwa alimwambia mkewe baada ya kuona hali kama hiyo, akamwambia, mke wangu, lau ukaniona wewe mimi mbele ya watu ninavyozungumza na ufasaha wangu na darsa zangu na hudhur ya talabatul ilmi na muhibbin na mustami'in, ungaliona ajabu kubwa. Akamwambia, mimi hayo si muhimu kwangu. Akamwambia, kwa sani zako kesho nifuate katika darsa ya al-asri ya tafsiru al-Quran. Akamchukua akamficha sehemu msikitini, akawa anaona watu hawamuoni, aona zile darsa inavyoendelea. Mashaallah, umma madda albasar, wamejaa wametulia, kaanna ala ruusihim at-tayr, wanasikiliza darsa ya bwana mkubwa. Baada ya darsa, katika moyo wake na fikra yake na khatiri yake, Sheikh akasema, leo mke wangu inshallah ataanza kunifahamu cheo changu na utukufu wangu na nini. Basi wakarudi zao nyumbani, mkewe kimya, haongei wala hata hana habari kama alihudhuria darsa. Kifika nyumbani akamwambia, je, namna gani umeonaje? Akamwambia, wallahi khasara. Khasara? Akamwambia, naam, khasara tena kubwa sana. Hivi watu wote wale umma wote ule umetulia kwa heshima na nidhamu, watu na murua na adabu zao, we peke yako unapiga kelele tu mbele ya watu. Mimi nilifikiri tatizo lako nyumbani tu, kumbe hata na nje uko hivyo. Sasa unaweza pia ukapata mke Hakuelewi maskini. Usianze kumwambia bwana mimi shekhe mkubwa. Shekhe ishi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam ndani ya nyumba Sayyida Aisha kama ilivyokuja katika Sahihain asema kana ka ahadina, sallu ala rasulillah. Usiende kumuonesha mkeo shekhe wana wala utajiri wala nafasi ya cheo cha kidunia wala cha kiakhira. Yule hukuumbiwa kwa kazi hizo, ana kazi yake maalum. Kana ka ahadina yaqumu albayt, akifagia Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba, wa yakhsifu na'la sallallahu alaihi wasallam, kiatu chake kikiwa kimekatika, kuna dharura anashona mwenyewe na akitusaidia kazi za nyumbani. Fa idha uqimat as-salah, hapo ndipo mahali tunapotakiwa tuonekane. Fa idha uqimat as-salah qama ilaiha ka'an lam ya'rifna. Kukimiwa swala, sasa mke ananiona mimi kama mume, swala ya adhani yaadhiniwa, hata siitikii adhani. Swala imekimiwa, mimi niko kwenye television nabadilisha channel baada ya channel, ama anasoma gazeti, ama anasikiliza nyimbo, ama nimeshughulika. Mke ashaniona kwamba mimi Allah hana thamani katika moyo wangu na maisha yangu, yeye atanithamini mimi namna gani?
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir